Ni Ayo TV na millardayo.com. Yapo magonjwa mbalimbali ambayo yanawatesa binadamu. Miongoni mwa magonjwa hayo ni ugonjwa wa kifafa. Lakini ugonjwa huu tofauti na magonjwa mengine, baadhi ya watu katika jamii mbalimbali huhusisha ugonjwa huu na masuala ya imani potofu, huku wengine wakienda mbali zaidi na kuwanyanyapaa wale ambao wanakutwa na ugonjwa huu wa kifafa. Kwa kutambua hilo, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kufanya jitihada mbalimbali za kutoa elimu, lakini pia kuweka vituo vya afya vinavyotoa msaada juu ya magonjwa haya karibu na wananchi.
Ni hali ambayo mishipa fahamu ambayo iko kwenye ubongo ina hitilafu, haifanyi kazi zake vizuri, na kwa sababu ya kutofanya kazi vizuri, basi inatokea dalili ambazo tunaita, tumeshazoea tunaita degedege. Lakini tunasema pia sio kila degedege ni kifafa. Inawezekana degedege ingine imesababishwa na kitu kingine nje ya kifafa. Kwa kiasi kikubwa jamii au watu wengi tunafahamu mtu ana kifafa anapoanguka na kupata ile degedege, mwili wote unatikisika au mikono au miguu inatikisika. Hiyo ndio degedege. Kuna vitu ambavyo vinaweza kupelekea mtu kupata kifafa. Kwanza kuna kifafa ambacho kinatokana na kuzaliwa, kwamba kwenye familia, kwa sababu hata kwenye kupata taarifa pia tunauliza, je, kwenye familia kuna mtu ambaye ana kifafa? Kuna tunaita genetic, yani kwenye familia kuna namna, wana tabia ya kupata kifafa. Lakini kuna kifafa vingine ambavyo ni cha muda tu au ni degedege. Mtu mtoto amepata homa kali. Homa kali anaweza akapata degedege, sisi tukasema kifafa. Lakini kuna magonjwa kama maambukizi ya magonjwa mbalimbali, malaria mojawapo, anaweza akapata degedege, huku tukasema ni kifafa, lakini akishatibiwa ile homa kali, degedege ile inaisha. Kuna maambukizi ya magonjwa kama uti wa mgongo, tunaita meningitis, ile pia inaathiri, anaweza akapata degedege ambayo baadaye tunaita kifafa. Kuna uvimbe kwenye ubongo tunaita cerebral tumors, inaweza ikasababisha pia hicho kifafa. Lakini pia kuna kifafa kingine ambacho hatukijui, tunaita unknown, ambayo hatujajua sababu. Usahihi ni kwamba mtu akipata mtoto au mtu yote akipata hiyo degedege, tunachosema asilale chali, alale kiupande ili apate kupumua vizuri. Na ile dhana ya kusema ataung'ata ulimi ataumeza si kweli. Hata huko nyuma, hata miongoni mwetu sisi watoa huduma tulikuwa na mawazo kwamba ataumeza au anaweza kuuma ulimi, kwa hiyo tupeleke kitu cha kuzuia. Watu wengine walikuwa wanaweka hata kijiko kuzuia ulimi. Kwa kweli tunasema akipata degedege usiweke kitu chochote mdomoni, maji au dawa, kitu chochote usimpe, kwa sababu anaweza kile unachompa baada ya kwenda kwenye njia ya chakula kenda njia ya hewa, na hiyo njia ya hewa haitakiwi kiingie kitu chochote zaidi ya hewa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumlaza upande na kumsubiria pale, na usipambane naye, kwa sababu ile degedege ni kama ugomvi. Kwa hiyo utulie, umwangalie, uendelee kumwangalia. Ikizidi dakika 5 unahitaji huduma ya haraka, ukapate msaada hospitalini. Watu wenye hali kama hivyo wawaone kama watu wenye hali kama za kawaida, kama watu wengine, ili wasiwanyanyapae, na inapotokea wape msaada. Na pia wasiwaweke ndani wakidai kwamba hii ni balaa, ni shetani, pepo mbaya, sijui wanawapeleka wapi, wanakwenda mpaka kwenye waganga wa kienyeji, wanaliwa hela, lakini kifafa kinabaki pale pale.
Kwanza mimi huyu mtoto nilipata shida tokea nikiwa mjamzito. Nilikuwa na matatizo mimi, nilikuwa na pressure zinapanda muda wote. Nikienda kliniki kupima naambiwa ujauzito wangu hauko vizuri. Mpaka baadaye nikaja kufanyiwa operation. Mimba ilipofika miezi 9, mtoto akawa ametoka na kilo chache, alizaliwa na kilo 1.7. Alivyozaliwa hapo akawa hawezi kunyonya, kufanya chochote. Kwa hiyo akawa amekaa kwenye chumba cha joto kama mwezi mzima. Ndio nikaja kugundua na hii shida nilipompeleka hospitali tena.
Akawa anashtuka, alikuwa hapati kifafa ile kabisa, alikuwa anashtuka tu kidogo. Ila daktari ndo akaja kuniambia kwamba huyu ni kifafa, kidalili ya degedege.
Toka nimeanza Simike angalau kidogo ameanza kukaa na mwili kidogo narudi kwenye hali yake. Kwa kifafa muda mwingine ndo anashtuka, lakini sio sana. Vile zamani alikuwa anashtuka na kakamaa hadi mwili. Lakini saizi angalau ndo akanielekeza Simike, ndo tupo huko kwenye dawa. Tunampa kila siku, mwisho wa mwezi anapewa dawa, lakini anaendelea vizuri.